How are you, brother? Umetoka wapi?
Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Umekaa Dodoma kwa muda gani?
Kama miaka 3.
Umekaa Dodoma miaka 3.
You've been in Dodoma for 3 years,
Ndio.
Lakini huoni unaenda wapi?
but you do not see direction.
Sahihi.
Huko hivi.
You're just rotating.
Umesha kuniona?
Have you ever seen me?
Hapana.
Sasa ulikujaje hapa?
Have you known this place?
Nikufuatilia kwenye mitandao.
Alafu ananiambia usiingie kwenye mtandao.
And they are telling me don't be seen through social media.
Huyu mtu angeokokaje?
How will this person be saved?
Na bado very soon.
Not yet. Hivi punde.
Uliacha kesi ulipotoka.
You left the case from your origin, where you're coming from.
Uliacha shida ulikotoka. Ukaenda Dodoma. Unatafuta mwanga wa maisha. Una bidii kubwa, una mipango mingi
In life.
Ndio.
mikubwa.
Great plans.
Ndio mtumishi.
Lakini kila ikipata network inazimwa.
But whenever you get network, it's shut
Ni sahihi.
Ha?
down.
Ni kweli kabisa.
Unashangaa unapanga vitu na mtu.
You just find yourself planning things your past.
Kila kitu kinapangwa, unajiandaa sasa mambo yameshanyooka.
Everything is planned, you're getting set, things are right.
Ni kweli mtumishi.
You're doomed.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hajui kilichoko nyuma yake.
Because he does not know what is behind him.
Mama yuko wapi?
Where is your mom?
Mama yuko Chunya.
Yuko Chunya.
Ndio.
Chunya ni wapi?
Where is Junior?
Mbeya.
Huyu jamaa ni nyota la hatari.
He is a dangerous star.
Ngoja tu niseme. Huyu jamaa ni bilionea.
This man is a billionaire.
Ninamuona kwenye barabara ya fedha.
I see him in the path of money.
Unajua barabara?
Do you know a road?
Ndio najua.
Unajua barabara?
Ndio.
Do you know a road?
Vizuri.
Ndio.
Very well.
Ninaona kwenye barabara ya utukufu
I see you in the road of glory.
ya fedha kama engineer.
Money, like an engineer.
Wale watu wanaotengenezaga nini?
People, those people who make road,
Eh? Yaani ana vitu vimenyooka hivi.
things that are straight,
Lakini njoo kwenye matokeo.
but come onto the result.
Lazima awe zero. Alichokimbia nyumbani
What he has run away from home
ndicho kinachokuzuia.
is what blocks him up.
Sawa sawa.
Ha?
Ndio mtumishi.
Vita haikimbiwi.
The war is not run away from.
Saidie mtumishi.
Vita vinapigwa.
Wars are waged.
Watu waliokutana na wewe wako wapi?
People, where are the people who had encountered?
Mipango mliopanga nao wako wapi?
Where are the plans that you are left with?
Umebaki na maandishi. Ha?
Ndio.
Document.
Ameambiwa no.
It's told Apana, you're not going anywhere.
Uendi. Baba yuko wapi?
Baba alifariki
Baba alifariki lini?
Where's your dad? When did he die?
kitambo kama 2012 13.
Unakumbuka ndoto uliyokuwa unaota kuhusu yeye?
Do you remember the dreams you used to
Ndio nakumbuka.
Ha?
dream concerning?
Ndio nakumbuka mpaka
Wakati huo ndio umepelekewa nyota huko. Na kaa hapo chini ufikirie vizuri.
Meditate very well.
Ulikuwa na akili hatari na ulikuwa na kaupeo fulani.
You were so bright and you had,
Unaelewa vizuri? Lakini alipoondoka akaondoka
nakuelewa.
but when he left, he left with
na wewe.
Sahihi.
everything.
Tatizo sio baba.
The problem is not the father.
Tatizo ni namna alivyoondoka na walioko nyuma yake.
The problem is the way he has gone and the people behind.
Ni sahihi kabisa. Ni kweli kabisa mtumishi.
Tatizo sio kuondoka, si kila mtu ataondoka.
Everyone is going.
Lakini ni namna alivyoondoka na walioko nyuma yake.
But the way that he has gone and the people behind him.
Na kila wakati kuna kitu kinakushuhudia.
And every time there is something witnessing, kuna kitu.
There is something.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli mtumishi.
Hata umefika sehemu hata ukipanga vitu na mtu unaona tu hata hii sijui.
You have got to the point, even though you plan, you see, as even this one,
Ni kweli kabisa.
Ha?
Ni kweli kabisa.
Yaani anakosa mpaka stamina.
he loses even the potential.
Na akitokea akiambatana na mtu, mtu akafanikiwa lazima mpenge.
And when he aligns the person, person succeed, he must be discriminated.
Tena naye. Lazima. Yaani akipanga tu kitu, alafu njia ikatokea, yule mtu atamsaliti tu.
When he plans something and there's a way, that person will betray him.
Atamwachia maumivu, akiendelea kupambana ataendelea.
He live unto him pain, he will fight
Ni kweli mtumishi.
Na wala ajali.
it, and he does not care.
Saidia.
Ajali.
He does not care.
Nikiomba maombi yangu unipinga, umenitenga na hao wanaonijua, nikawa kama mtu aliyekufa zamani.
When I pray, you separate me. I've been like a dead person.
Hiyo. Ile ndoto ulikuwa unaota kuhusu baba yako, ndio wakati huo walikuwa wanakupeleka, umefunikwa kaburini baba, una maisha.
The dream that you used to dream concerning, that is the time that they have covered in your father's grave.
Na anasafiri.
You have no life and is traveling.
Anafanya kazi, wana majina ya kuwa hai, amekufa.
His work. They have a living name, but they are dead.
Kukusaidia utasaidika.
You'll be helped.
Asante.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu naona utukufu wa Mungu umeshasuka kwenye mti ulioko karibu na nyumbani.
Because I see the glory of God molded onto the tree that is near home.
Unanielewa vizuri?
You
Kuna mti
Nakuelewa.
understand?
ulioko karibu na nyumbani, kuna utukufu wa Mungu unasuka pale.
There's a tree that is near. There is God's glory being molded.
Asante mtumishi.
Watakuachia.
They will lose you.
Lakini fanya kitu kimoja.
But do one thing.
Hello?
Hello.
Nakusikia.
Fanya kitu
Kimoja.
Do one thing.
kimoja. Ambatana na Mungu kuliko unaofikiria. Kwa sababu hakuna hata mmoja aliye salama kwenu.
Allow with God more than anything, because no
Ni kweli.
Hata huyu.
even one of you that has stood at your
Hata mmoja.
Wewe ni kwa sababu unakimbia kimbia kwenye maombi.
own place. It's just because you're rushing to prayers.
Hakuna hata mmoja aliye salama.
There is no one even safe.
Kitakacho kuokoa ukichomolewa hapo, tafuta kuwa karibu na Mungu kuliko kitu chochote.
What will save when you're freed from that place? Seek to be near God more than anything.
Asante mtumishi. Nashukuru.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Yesu nisaidie.
Ana upeo wa ajabu.
He has a great
Ana upeo wa ajabu.
He has a great IQ.
Amewekwa kwenye kundi la watu wenye neema kubwa
He sits in the group of people with great grace in this nation.
kwenye ile taifa. Lakini hatakiwi yatoke.
But it's not supposed to come out.
Hebu muangalie jirani yako, mwambie unajua kilichoko nyuma yako kweli.
Look at your neighbor and tell them, do you know what is behind your neighbor?
My God, my Lord.
Mungu wangu, Bwana wangu.
Natamani Yesu afanye kazi yako, akufanye kama alivyokuumba katika jina la Yesu.
It's my desire God to do. Make you the way He has created in the name of Jesus.
Umeelewa nilichokwambia?
Do you understand?
Kitakacho kuokoa kabisa, maana kukutoa sio shida.
What will save you total, because you to be free is not a problem.
Kukutoa ni kazi rahisi sana.
You to be free is a simple work, because when God done, the work that will be there
Maana Mungu akishafunua kitu, maana yake lazima kazi ifanye. Shughuli itakayokuwepo ni namna yako ya kutembea na Mungu, kwa sababu watakufuata.
is your way of walking with God, because they will follow you.
Ni sahihi.
Wameshawafuata wengine, wamewamaliza.
They have followed others and they have doomed them.
Ni kweli.
Watu wamekufa,
Ni kweli.
People have died, they have perished.
wamepukutika. Huyu akijaribu tu, akitaka kutoboa chini.
When he wants to make it, he's brought down.
Ni kweli.
Jo.
Come.
Umekuja na nani?
With whom have you come with?
Jo.
Come.
How are you?
Habari yako.
Umekuja naye?
Have you come with him?
Ndio nimekuja naye.
Nani wako?
Who is he?
Ni rafiki. Tangu lini?
Since when?
Sekondari.
Tangu sekondari.
Ndio.
Niangalie. Rafiki, umefanya mistake moja ya kuingiza masuala ya wanawake kabla hujafika unakoenda.
Look at me. You made one mistake of intruding women issues before your destination.
Ndio.
Na hiyo sio dhamira yangu, ni ya kwako.
And that is not, you sat down and you purposed
Ulikaa chini ukaazimia kwamba kabla sijahusiana na kitu chochote lazima nifike hapa kwanza.
that before I relate to this thing, I must get
Ndio, ndio. Ni kweli.
Kabla hujafika ukaingia.
here first. Before you got there,
Ndio, ni kweli.
Ukaanza kubeba.
you started carrying.
Ndoto nayo
And the dream was shattered.
sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Unaelewa vizuri?
You really understand me?
Oh, ulichokosea ni hicho tu.
What?
Hamna kitu kingine.
That was your mistake.
Jamaa mwenye bomu ni huyu. Hebu nyosha mkono wako hivi.
The man with the bomb is this one.
Sema Bwana Yesu, naomba mguso wako
Rise your hand and say, Lord Jesus, I ask of your touch unto
kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu
my life.
Unipe neema
Give me grace
unipe neema
nitoke kwenye hili giza
to come out from this darkness.
nitoke kwenye hili giza
nirudi kwenye utukufu
nirudi kwenye utukufu
Let me get back to the glory of your
wa nyumba yako,
wa nyumba yako
house
na ulilinde milele,
na
and protect me forever.
wasinipate tena.
Let them not catch
wasinipate tena,
Father, thank you for your grace.
me again. Baba, asante kwa neema yako.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Maandishi yaliyoibiwa
Those right that are stolen
ili asifanikiwe, napeleka damu ya Yesu Kristo mahali popote huyu mtu alipoandikwa na chini ya huu mti, natangaza uhamisho
so as he cannot succeed. I send the blood of Christ Jesus wherever blessed this man is, and under this tree, I declare transformation
wa utukufu wa maisha yake.
of the glory of his life.
Now, mighty name of Jesus.
Sahi,
Njoo kwa damu ya Yesu na kutoa mikono yako naitoa huko, hatua zako za mafanikio unazitoa huko, taarifa ya maisha yako ya sasa na wakati ujao naitoa mikononi mwao.
restoration is taking place.
Njoo jina la Yesu. Come here. Haraka. Piga magoti. Sema, ee Yesu, madhabahu yako ili hifadhi wasinipate tena.
Say, oh Jesus, let your altar protect me. Let them not find
wasinipate tena.
Pe Yesu makofi.
me again. Make a good clap for Jesus.